Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada QueenDarleen na wadau wanadai kwamba siku ya jana tunafahamu mwanadada huyu alikuwa na sherehe ya kumbukumbu yake kuzaliwa, alikuwa anatimiza miaka 40. Sasa alikuwa na party. Sasa ile party inaonekana kabisa wadau wa WCB, wale washikaji wa WCB, wakina nani, wakina Mbosso, wakina Lavalava, Zuchu hawapo. Sasa watu wanasema kwamba inaonekana kabisa huenda mdada huyu ameshatengwa tena kwenye ile familia ile, yani WCB nzima kiujumla, kwa sababu shughuli kama hii yeye huwa anahudhuria kwenye shughuli za watu wa WCB, lakini yeye hawajahudhuria. Kwa hiyo yupo na washikaji tu wengine baki. Sasa watu wakasema kwamba huenda wameamua kumkaushia kwa sababu asibu wanaona kabisa si mwanafamilia wa WCB, yani sio mwanafamilia wa Diamond Platnumz, ni mshikaji tu hivi, yani watu kama washikaji wengine. Alafu kiangalia hata muziki asili hivi kasha kama vile kasimama kwa muda mrefu sana haimbi, ana muda mrefu kiukweli, mwaka huu umeisha hajatoa kazi yoyote. Umeona unaenda kuisha hajatoa kazi yoyote, labda kama atatoa kuanzia sasa hivi na kuendelea miezi au mwezi mmoja uliobaki na nusu atoe, lakini hana kazi yoyote mpya ambayo kashatoa kwa muda huu. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba hana mchango wote, huenda ndio maana au walikuwa na mishemishe zingine, walikuwa na harakati zingine. Diamond alikuwa ametoka safari, alikuwa ametoka Marekani, Zuchu labda naye bado yuko, nahisi kama atakuwa bado yuko South Africa. Na wengine wakina Mbosso na harakati zao, huwezi jua, kwa ndio maana akashindwa kuhudhuria kwenye shughuli yake. Lakini watu wametafasiri kwamba hana company tena na Wasafi wameshamtema. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ya party ya madada QueenDarleen, afu tuone watu walikuwa wanasema nini. Kwa hivyo tutaka kuangalia, akaja kusema kwamba maskini QueenDarleen wetu, maskini QueenDarleen wetu, yani anatia huruma sana. Yani anatia huruma sana, ila hawa ndugu watakuja kupata dhambi sana. Yani Queen anaishi kama yupo sayari nyingine kabisa. Tunaishi na watu vyema, maana angekuwa na vimba huyu sijui ingekuwaje. Maana angekuwa na vimba alafu watu wamgomee kama walivyomgomea watu wa WCB kwenda kwenye shughuli, si angekuwaje? Sema tu ni kwamba anajitahidi sana kuishi na watu vizuri, ndio maana wamejitokeza hata wachache kwenye shughuli yake, lakini watu wa Wasafi hata mmoja hajatokea. Hayo watu wana mambo. Huenda tu hiki ni kipande kidogo, wako sehemu nyingine. Unajua tusiongee kumaliza. Unaweza kusema kwamba hawapo, kumbe kwa pembeni alikuwa hata anachukua hata video kwa pembeni, mwingine kabla hata ni Zuchu au ni Rayvanny au ni Mbosso, kwa sababu Mbosso ni mtu pekee ambaye huwa anamuona sana, huwa anampenda QueenDarleen. Mara nyingi utani vitu kama vile nini, wako wanataniana sana. Kwa hiyo mimi naamini hata kama hawakwenda basi walikuwa na mishe zao zingine ambazo ziliwakeep busy, wakashindwa kufika kwenye shughuli yenyewe. Wanasema kwamba mjuage kuhifadhi maneno ni dhambi kusherehekea na marafiki zake. Kila siku mnataka akae na ndugu zake. Mwacheni hizo. Wewe unakaa na ndugu zako kila muda. Kila muda unaonekanaga na ndugu zako. Anasema and why unakaa na ndugu muda wote? Sasa kwamba hayo ni maamuzi yake, kaamua wenda asherekee na marafiki zake, na sio sababu mbona unazifikiria nyie za kipuuzi. Insta kila siku inaboa sana sometime. Ni huruma sana kwa pages, Ni huruma sana kwa page kama hizi zinakuwa zinafikiria tu mambo ya kipuuzi, na kaandika hapa, msiwe na fikra potofu. Sio kwamba kila siku yeye aonekane kina Diamond mara kina Zuchu ndio mjue kama ni mwanafamilia. Yeye huenda kama kufanya party ya kishikaji tu, yeye na marafiki zake hao ambao ameamua kushirikiana nao, na sio kila siku Asherekee na watu wengi, si kutoka kusafiri. Ya nini yote hayo? Sometimes na budget, fikirieni na upande wa pili. Huenda budget hairuhusu kufanya party kubwa. Yeah, of course kaandika point kwamba sometimes hata hela inaweza kachangia kufanya party ya kishikaji. Sio kila kwa sababu yeye ana jina si nini alafu pesa ya kufanya party anayo. Anaweza kawa na jina lakini pesa ya kuweza kugharamia. Unajua ukiwaita watu wengi manake pia utakuwa wewe umeandaa party kubwa. Kama ni vinywaji viwepo vingi, kama ni msosi ni, kama ni mambo ya keki basi ugharamike na eneo ukumbi. Lakini hapo unakuta ukafanya hata nyumbani kwake ya kishikaji na rafiki zake wachache hao. Mimi nataka eti na kuanza kusema kwamba ametengwa na familia ya WCB. Wasema kwamba nyinyi nanyi ndugu wa baba tangu lini wakawa ndugu huko? Ninyi nanyi ndugu wa baba tangu lini wakawa ndugu? Hebu acheni hizo. Wasema kwamba sema watu wanaogopa kuvizia kambi kama huna mwaliko, ndio maana wamekausha. Kama vile huna mwaliko usije ukaumbuliwa kama ilivyoumbuliwa Shilole kwa Alikiba. Kwa hiyo inabidi ukaushe. Nasema kwamba amekimbia hana furaha, amekwambia hana furaha au ni kielele chako. Punguzeni shobo nyie na maisha ya watu. Yanakuhusu nini hata kama hawajahudhuria. Unasema kwamba lakini yuko happy Mnamwona kabisa QueenDarleen anafurahia na maisha na rafiki zake, wala haonekani kuwa na huzuni. Unasema kwamba wewe ndiye unatilisha huruma, sio QueenDarleen. Huoni mezani kumechafuka? Huoni yuko na wenzake wakifurahia maisha? Nini maana ya party? Party maana yake una party na watu ambao unawaelewa au ndugu na jamaa. Hao ndo huenda ndo watu pekee ambao kawachagua yeye hajafurahia nao. Nasema kwamba mbona yupo sawa tu jamani, au nyewe mnaonaje? Au ni macho yangu? Wasema kwamba hakuna huruma, anaenjoy tena vizuri sana. Ishi vizuri dada yangu na Mungu akuweke zaidi. Wasema kwamba ungeenda hata wewe sasa kama Diamond hajaenda, kwa hiyo inakuuma nini? Acheni kelele, punguzeni makasiriko yasiyokuwa na maana. Kwamba kama unaona Diamond hajahudhuria, watu wa Wasafi hawajahudhuria, basi hata wewe ungeenda ukaenda kuwa mwakilishi. Acheni kuwa na mnaongea vitu ambavyo vingine sio vizuri. Ni mashabiki hapo wanapingana, wengine wanasema kweli kabisa, wanasema kwamba ila ni kweli kabisa, huyu anaonekana msakashatengwa, haonekani kabisa kama zamani. Toka Mama Dangote akimwage na kisanue kwamba Diamond hawajashia baba mmoja, upendo ulipungua kabisa, hata kwa wasanii wengine wa WCB wakaanza kujikataa moja moja. Kwa hiyo sasa hivi hana jipya tena. Kwamba toka Mama Dangote aseme tu kwamba huyu bana Diamond sio mtoto wa Mzee Abduli, na Mzee Abduli tunafahamu ndo baba mzazi wa QueenDarleen. Kwa hiyo watu wasema kwamba hata wasanii wa Wasafi wengine wakasema kwamba kumbe ni hivi. Huenda kama alikuwa wafahamu akasema kumbe ni hivi, huenda walikuwa wanamheshimu kwa sababu ya Mondi, wakijua kwamba hapa ni dadake official kabisa wa Simba wa bosi wetu. Kwa mwisho wa siku walipokuja kugundua kwamba kumbe sio blaza yake, yani hapa tu ni mshikaji, ni mwana, kwa hata upendo ulipungua. Nimeelezwa huyu hapa dada anaitwa Gladness. Sasa kwa mbona wewe hukwenda sasa kama unampenda, unamuonea huruma, ungeenda hata wewe ukatuwakilisha. Acheni kuwa na kielele kisichokuwa na maana. Unasema kwamba huruma gani sasa hapo nataka? Sasa kwa mbona yupo sawa tu mtoto wa watu. Acheni basi. Unasema kwamba hakuna huruma, anaenjoy tena vizuri mbona. Unasema kwamba of course kabisa sasa hivi kashawekwa kando, haisabiki tena. Hata Juma Lokole anajifanyaga, yeye anampenda na ana upendo wapi simuoni. Ni unafiki tu, wote wamejawa, ni wapuuzi tena. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Dropsha comment kwa sababu nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.